Mapema leo mtu mzima Harmonize ameshare post ambayo inaonyesha kwamba atafanya performance katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Ni wapi? Ni kwenye kwenye fainali ya Mapinduzi ambayo itachezwa kati ya Simba pamoja na Yanga. Yaani ni kama vile mtani wa jadi fulani hivi amazing, na tunafahamu ushindani unaokuwepo kati ya Yanga pamoja na Simba. Baada ya Harmonize kuwa ameshare posta hiyo katika mtandao wa Instagram, katika Instagram yake ambayo ina zaidi ya followers milioni 6.6, ilikuwa imepata likes 34,802 na Watanzania wengi wameweza kudondoka na comment. Kwa mfano Ibra TZ kaweka emoji ya fire, Dego Maguru kaweka emoji ya fire, Official G Sniper kasema jeshi, lakini KG Sheb Abdul 26 kaweka emoji ya fire, lakini Ormi 341 kaweka emoji ya fire pia. Lakini Brighton Jules kasema mfalme wa muziki duniani, kaweka emoji ya dunia, alafu kaweka emoji ya fire. Huyu mwingine kaweka emoji ya fire, huyu kaweka emoji ya fire, lakini Maliki Flacco kasema King of East Africa. Huyu mwingine kasema Tembo. Huyu mwingine kasema for me ni for back. Huyu mwingine kaweka emoji ya fire, huyu kaweka emoji ya Tembo. Zuba Classic kasema Tembo, afu kaweka emoji ya fire, na Glam Mess kaweka emoji ya fire. Hizo ni comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, nakumbuka siku ya jana niliweza kusogezea na taarifa ambayo Harmonize ameweza kumkubali yule dogo ambaye ametokea Kongo mpaka kufika ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa ajili ya kumtafuta Harmonize. Na Harmonize aliposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba huyu dogo atapewa kila kitu ambacho anakihitaji. In case kama ulipitwa, Harmonize aliposti kipande cha video ambayo dogo anahojiwa na dogo huyo anafahamika kama Moses, na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: I love you more my brother, akaweka emoji ya love. Sina cheo chochote au thamani yoyote kubwa kukuzidi mbele ya Mungu, na kuahidi kuheshimu na kuutunza huu upendo wako. Isitoshe nitakamilisha hiyo ndoto yako. Nipo safari naelekea Zanzibar kwa siku 3 show and video ya dada yetu akawa ametag Angela TZ. Naomba ikupendeze kunisubiria. Akaweka emoji ya kushukuru, akasema boss, jembe ni jembe, hakikisha anapata hoteli bora na kila kitu kwa hizi siku atakazokuwa anasubiria. Bana, ilikuwa ni jambo zuri lenye kuwapendeza watu wengi kutokana kwamba Harmonize ameweza kumkubali dogo ambaye amefunga safari kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka kuweza kufika hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize dogo bado hajabahatika kumuona kwa sababu Harmonize yuko Zanzibar, lakini ameagiza dogo apewe matunzo tofauti tofauti ambayo atahitaji. Na Watanzania wengi kupitia katika ukurasa wa Harmonize baada ya yeye kuwa ameposti hivyo, waliweza kuweka maoni tofauti tofauti. Kwa mfano mmoja alisema huu ni mchezo kabisa. Huyu mwingine kasema we mjinga wewe, una kisimati cha kupendwa nje ya nchi. Imagine nipo na wateja wangu wa Kongo na Malawi hawajui Kiswahili, ila nikiuliza mnampenda nani kwa Bongo, eti Konde Boy. Huyu mwingine kasema hivi hao watu wenyewe wanafanyaje wanapata interview, mbona mimi nilishasota sana. Huyu mwingine kasema ni upendo tu, mimi nakuomba tafadhali Harmonize msaidie na kitu chochote juu ya upendo aliyouonesha kwako tu yatosha. Huyu mwingine alisema good music will sound everywhere, akaweka emoji ya fire. Huyu mwingine kasema awe hata mimi nataka kukuona. Hizo ndo comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, ambaye na kusanua kwamba Harmonize this time around anatamba na ngoma zake mbili, na ni ngoma ya Anajikosha pamoja na ngoma ya Wapo. Kama ilivyo kawaida yangu mimi kuweza kusogezea details za ngoma zake the way ambavyo zinaendelea kufanya. Kwa mfano ngoma ya Anajikosha imepanda wiki moja katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imekaa namba 13 on trending katika mtandao huo, lakini imepata viewers 600,000 katika mtandao wa YouTube. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na hii ngoma ya Anajikosha, Harmonize hakuifanyia promotion yoyote. Ikiwa imetazama watu 600,000, imepata likes 18,000, imepata dislike 1,200, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na Harmonize pia ni ngoma yake ya Wapo ambayo this time around inazidi kufanya poa kabisa. Ngoma ya Wapo ya Harmonize mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu milioni 2 tayari, na imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube huku ikiwa imepata likes 45,000 na dislike 2,800, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo nazidi uvifahamu ni kwamba this time around kuna ukinzani kwenye umri wa Harmonize.
Kwa sababu kupitia katika Wikipedia ambayo ni ukurasa ambao uko Google umekuwa ukielezea taarifa za kweli kutoka kwa muhusika most especially watu maarufu, watu wenye majina yao, nazungumzia wasanii, nazungumzia wana michezo, nazungumzia waigizaji and all that. Sasa kwa upande wa Wikipedia wanadai kwamba Harmonize alizaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1990, lakini kwa mujibu wa Harmonize anadai kwamba amezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1994, kitu ambacho watu wengi wameweza kukipigia kelele katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Lakini kikubwa hivyo hivyo ambacho napenda nikusanue nacho ni kwamba this time around album au mini album au wengi tukipenda kuziita extended playlist ya msanii wa Harmonize na si mwingine ni mtu mzima Ibra TZ, this time around inazidi kufanya vizuri katika digital platform tofauti tofauti. Kwa mfano karata tatu ya mtu mzima Ibra ambayo ndio hiyo mini album ambayo inakuambia this time around imepata zaidi ya praise 77,600, kitu ambacho si cha kawaida katika mtandao wa Audiomack. Sasa ambacho tunategemea na maoni yako, usisahau kudondoshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishabonyeza maandishi ni mekundu hapo chini, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo zitakuwa zikidondoka hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuza access. Najua unapenda kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea this time around kule Konde Gang. This time around Konde Gang FC au mashabiki kindakindaki wa Harmonize wanaendelea na zoezi la kuweza kumpigia kura na kuweza kumfanya awe mshindi wa tuzo za MTV Base ambazo zitagawiwa hivi karibuni Kampala nchini Uganda. Na najua unapenda kufahamu kwamba Harmonize ameshirikishwa katika kategori ipi. E bana, MTV Base Africa wamekaa wakaona Harmonize ni vizuri aweze kuchuana na mtu mzima Burna Boy, aweze kuchuana na mtu mzima Fireboy, aweze kuchuana na mtu mzima Innoss'B, lakini Kabisa D Small, lakini Master KG pamoja na Rema katika kipengele ambacho kinafahamika kama Best Male. Sasa hawa watu ndo wanaopambania tuzo hii. Sasa tumfanye Harmonize aweze kurudi na hii tuzo nyumbani kwa kumpigia kura kupitia katika tovuti ya MTV Base ili kuweza kufanya hii tuzo iweze kurudi nyumbani. Kumbuka kabisa kwamba Harmonize mpaka this time around toka anaanza kari yake ya kimuziki toka mwaka 2014 kuelekea mwaka 2015, Harmonize ana jumla ya tuzo tatu tu, ambapo tuzo hiyo ni pamoja na tuzo ya EAUSA pamoja na tuzo ya WhatsApp TV, lakini tuzo nyingine ni tuzo ya Sound City. Kwa hiyo Harmonize tumfanye angalau awe na tuzo nne katika kabati lake, lakini kumbuka hivyo hivyo msanii H Baba aliwahi kumpatia tuzo Harmonize, na yenyewe tunahesabu kama tuzo nyingine ambayo yuko nayo Harmonize ambayo amempatia mwaka 2020 katika uzinduzi wa album kubwa za Afro East ambazo zilifanyika Mlimani City 2020 hapa nchini Tanzania. Usisahau kundropshia maoni yako. Boom shakalaka.